Basi movie inavyoanza tunakuwa introduce kwa jamaa mmoja hivi anaitwa Bong. Na Bong alikuwa na uwezo mkubwa sana katika kupika. Alikuwa ni mpishi bora sana. Na alikuwa ni mpishi mdogo zaidi kwenye White House. Sasa siku ile bwana Bong akawa amejua kwamba leo kuna mgeni ambaye ni balozi wa China na wanatakiwa kutengeneza msosi wa maana yani. Na huyu jamaa alikuwa yuko sensitive sana kwenye mifupa ya samaki. Sasa bwana Bong akawa amepewa taarifa kwamba anatakiwa kuandaa samaki mzuri sana, na akapewa hayo maelekezo kwamba huyu jamaa mifupa ya samaki hata uwe mdogo kiasi gani yeye anauona. Basi bwana Bong akawa amepokea hayo maelezo na haraka akaanza kutengeneza samaki. Na ilipofika jioni sasa, chakula kikawa kiko tayari na kikawa served kwa bwana balozi pale. Lakini ile balozi ameweka tu samaki wa kwanza mdomoni kwake, oya, akashangaa kuona ndoano ya kuvulia samaki, yani ile kubwa kiasi kile. Can you imagine? Na huyu jamaa ni mtu ambaye yuko sensitive sana when it comes to mifupa na vitu kama hivyo kwenye chakula. Na hilo jambo likamweka bwana Bong kwenye hatari kubwa sana. Na muda huo askari na walinzi wakaanza kukimbia kwenda kumkamata bwana Bong. Sini inayofuata sasa inamwonyesha polisi wawili wakiwa wamefika nyumbani kwa Bong, wanagonga mlangoni, na bwana Bong akajua kabisa kwamba hapa niko kwenye matatizo makubwa. Akaamua kutoroka kwa kupitia balcony ya nyumba yake pale. Sasa akati anashuka pale dirishani, polisi wakawa wameshaingia ndani na wanataka kumdaka. Ghafla wakawa wamemsukuma jamaa akaanguka, na akaanguka moja kwa moja kwenye pool, na alivyodumbukia kwenye ile pool akaenda kubamiza kichwa chake chini. Lakini suddenly tu ikaonekana kwamba jamaa akaendelea kushuka chini anavyojiona yeye, lakini akawa amemuona mwanamke mmoja ambaye akawa anamfuata anaogelea na yeye kule kule kwenye maji chini, na yule mwanamke akaenda pale akamkiss kwenye nini, kwenye lips. Na ghafla muda huo bwana Bong akashtuka na kuamka, lakini akajikuta yuko kitandani na mazingira yalikuwa ni ya ajabu sana kwake, kwa sababu hajai kuona mazingira kama yale, na akaanza kujua kwamba hapa kuna kitu ambacho hakiko sawa. Akakimbia kusogea kwenye kioo karibu ambacho kilikuwepo karibu na yeye pale. Alivyoangalia kwenye kioo alishituka vibaya mno, na hapo akajua kabisa kwamba yeye amekuwa mwanamke na amevalishwa mavazi ya kike, ana nywele ndefu nzuri na alikuwa mrembo kweli kweli yani. Akaanza kujiuliza maswali mengi pale na haelewi afanyeje. Akasema inawezekana niko ndotoni kwa sababu ya ule mwanguko uliotokea pale. Lakini muda huo wakati anasema ngoja kwanza niangalie na nijue ni nini kinachoendelea, anatoka mlangoni akashangaa kuna wanawake kibao wamemsujudia pale wakimwambia "Your Highness, Your Highness", yani wewe mtukufu, mtukufu, mtukufu. Sasa Bong akawa surprised na hilo jambo, akaanza kukimbia nje ya ile jengo bwana, na akatoa mkono wake na kuangalia mali ziko wapi bwana, akashangaa kuona ni kweupe kabisa. Na hapo ndipo bwana Bong akajua ndizi imepotea. Anageuka anainama kuangalia, haelewi yani mambo hayapo bwana. Yani hiyo ni noma, unaambiwa omba isikukute yani. Na Bong akawa amechanganyikiwa sana baada ya hilo jambo, na ndipo akawa amejua kwamba alitekwa, yani akawa anahisi kwamba alitekwa alafu ameenda kubadilishwa jinsia. Lakini muda huo huo kuna kitu kikamjia kichwani, akaanza kuangalia yale mazingira na ndipo akagundua kwamba amesafiri kutoka ulimwengu huu wa leo kwenda ulimwengu wa nyuma sana, yani miaka ya nyuma vibaya mno. Na baada ya kurealize hivyo akawa ameshtuka sana huyu jamaa, akarudi tena palace, yani kwenye makazi ya ufalme. So asubuhi inayofuata bwana Bong akawa amepewa taarifa sasa na maid kujua yeye ni nani, na huo ulikuwa ni mwaka 1851. Na sasa alikuwa anaishi kwenye mwili wa Kim So-young ambaye alikuwa anaishi kwenye familia ya kifalme. Na mambo kuwa magumu zaidi, ikajulikana kabisa kwamba yeye Kim amekuwa scheduled kwa ajili ya kuolewa na bwana King Cheoljong, na yeye alitakiwa kuwa malkia na zilikuwa zimebaki siku chache sana. Lakini pia wale wasaidizi wake pale wakamwambia kwamba mwili wake ulikutwa ukielea kwenye maji baada ya ajali ambayo haikueleweka ni nini kilitokea. Kwa bahati nzuri tu walinzi wakawa wamempata na kumsaidia, na ndio maana yupo hai mpaka sasa hivi. Na muda huo sasa bwana Bong akawa amegundua na kukumbuka kwamba yule aliyemchuma alikuwa ni Kim kule kwenye maji. Sasa inawezekana spirits zao zimebadilishanwa, yani nafsi zao. Sasa yeye ndo amechukua nafsi ya huyu bibie, na ndipo alipogundua kwamba tiketi ya kurudi nyumbani ni kwenda kwenye maji au ziwani. Basi akawaomba wale wasaidizi wake wamsindikize mpaka wapi? Mpaka kwenye ziwa. Na alipofika kule akaanza kukimbia, anakimbia nduki ili aweze kurukia kwenye maji arudi kwenye wakati wa sasa. Lakini alivyoruka hakuruka vizuri, Akajikuta amerukia kwenye matope, sio kwenye maji kule, kwa sababu maji yalikuwa mbali kidogo na pale aliporukia. Sasa bwana, kwa incident ile iliyotokea, Grand Queen, yani malkia mkuu, akawaamuru watu wakaushe maji haraka iwezekanavyo, kwa jioni moja tu maji yote yawe yamekaushwa, ili jambo jingine kama hilo lisije likatokea. Akawa kusema kweli amemind sana kwa ile taarifa aliyopewa, lakini bado alijua kabisa kwamba maji ndiyo majibu yake na tiketi yake ya kurudi nyumbani kwake. Akaamua kujiweka kwenye maji yoyote ambayo anaweza kayapata popote, yani ili angalau arudi alikotoka. Akaingia hadi kwenye ndoo, anaingiza kichwa, lakini wapi, haimsaidii chochote. Na hayo maji, hata maji machafu ambayo alikuwa anasafishia, wanapigia deki, maji ya samaki, yani kila namna ili tu aweze kurudi kwenye maisha yake. Siku kadhaa baadaye, siku ya harusi ikawa imefika na yeye anatakiwa kuolewa. Patamu hapo bro. Na siku ilipofika sasa, Bongi akawa haelewi mila na tamaduni za kule, lakini mamaids wake wakawa wanamsaidia pale angalau asije kaaibisha. Na usiku ule sasa, Bong ameshakuwa malkia na mfalme akamleta kwenye chumba cha mfalme. Na Bong akiwaza nini kinaweza kikamtokea usiku ule, kusema kweli akili yake ikawa inapagawa zaidi. Can you imagine wewe mwanaume mzima alafu ndio mambo yanatokea kama hivyo. Basi kabidi amchanganye pale mfalme na kumpampa nini? Pombe. Mfalme akanywa sana pombe pale, akalewa bwana. Bahati nzuri kweli akalala. Siku inayofuata Bong naye akawa ameamka akiwa na hangover sana, kwa sababu naye alipiga ulabu vibaya, angalau kupoteza mawazo. Lakini sasa bwana, wahudumu wake walikuwa wamemletea chakula pale mezani, na alivyo test chakula akaona ni kibaya sana yani. Imagine chakula cha miaka mia ngapi iliyopita, lazima mtu inakuwa ni ngumu kukipenda. Sasa akatuma habari kwa mpishi mkuu wa pale kwenye kasri la ufalme apike chakula fulani hivi ambacho yeye anakipenda. Lakini sasa chef, yani mpishi mkuu wa mfalme pale, alikuwa amechanganyikiwa na yale maneno aliyopewa na Bong, na ikabidi tu aanze kupambana jamaa na kuanza kuhangaika kupika vile anavyoweza yeye apike hicho chakula alichoambiwa na malkia. Kulingana na maelekezo aliyopewa na Bong, chef alipambana sana kujaribu kupika kile chakula, ingawa sasa kilikuwa kinamsumbua vibaya mno. Kusema ukweli, Bong hakufurahia chochote. Yaani kila chakula alicholetewa pale na yule chef, kusema kweli hakiwa kizuri kwake. Na chef upande wa pili naye alijitahidi sana kupambana ili amfurahishe malkia, lakini malkia alikuwa afurahishwi hata kidogo. Alipambana kiasi kwamba mpaka akaamua ku give up. Akawa na mind vibaya mno mpaka na anatukana, anatukana, huyu queen sijui nini, sijui amemtoa wapi mfalme na nini. Mwishowe akaja kumwambia kama vipi uje upike mwenyewe. Kumbuka Bong alikuwa ni mpishi mzuri sana kwenye karne hii ya kwake, na alikuwa anakumbuka kila kitu na uwezo wake wa kupika alikuwa anaukumbuka kama ambavyo amekuwa akipika. Basi akaamua kuanza kutengeneza msosi wake mwenyewe. Sasa bwana Bong akaingia jikoni na alikuwa na mbwembwe nyingi mno. Akainua kisu na kukifanyia mbwembwe. Alafu sasa mamaids wake walikuwa wanaogopa sana na walipata wasiwasi kwa sababu malkia hajawahi kupika. Sasa kwa sababu malkia anataka kupika sasa hivi, wakawa wanaogopa ni malkia itakuwaje, ni nini kitakachompata huko jikoni, asije akajikata malkia. Sasa mamaids pamoja na wapishi wa jikoni wote walikuwa wanacheka sana na kujua kwamba malkia atachafua kila kitu kule jikoni, lakini aliwashtua kwa sababu alikata zile mboga mboga kwa spidi ya Ferrari yani, Alafu alikuwa anafanya vitu kwa usafi, yuko vizuri yani, unajua mtu akiwa anajua kitu chake. Na kusema kweli akawa amepika chakula kizuri sana na akarudi kwenye chemba yake na kwenda kukitandika, yani chakula kizuri ambacho kilikuwa kinamvutia mwenyewe. Lakini upande wa pili mashef sasa wakaanza kujiuliza sana uwezo wa malkia wa kupika. Akasema kwamba chakula sio kizuri, yani yule chef mkuu sasa kinaonekana vizuri, muonekano mzuri, lakini test yake itakuwa ni mbaya tu, hakuna chakula kizuri anaweza kapika yule malkia. Akaamua kujaribu mwenyewe bwana, kile kilichokuwa kimebaki baki pale. Oya, alivyojaribu tu alishangaa kuona aisee, hiki ni chakula kimetoka wapi? Kimetoka mbinguni au kimetoka wapi? Akala chakula karibu chote hadi kijiko kikamwanguka mkononi. Sasa wakati amekaa akaja kukumbuka kwamba uwezo wake huo unaweza ukamfanya apewe matumaini makubwa sana pale kwenye ufalme, sasa kwa Grand Queen, yani malkia mkuu kabisa wa ile palace. Kama atamtengenezea chakula kizuri, basi malkia mkuu atampenda sana Bong na atamuomba malkia mkuu alijaze lile ziwa maji ili yeye arukie na arudi nyumbani kwao. Sasa Bongi alivyoingia jikoni, yule chef alikuwa na wivu sana, akaanza akatengeneza sheria pale kwamba hakuna malkia anayeruhusiwa kuingia jikoni Mimi peke yangu ndiye ninayetakiwa kupika na hauruhusiwi kuinspect au kuandaa chakula chochote huku jikoni, hasa hasa chakula kinachoenda kwa Grand Queen, yani kwa malkia mkuu. Bongo akawa amemind sana. Basi akasema, sikiliza, ukitaka mimi nikuachie kila kitu, inabidi tufanye mashindano ya kupika kwa haraka sana. Basi mpishi mkuu alikuwa hana namna, ikabidi tu akubali bwana. Akakubali ile challenge na kuamua kushindana na Bong. Basi wakagonga kengele pale na mashindano yakawa yameanza. Yule head chef akachukua kisu chake na kuanza kukata vitu vyake pale, makaroti kibao yani. Lakini mikono ya Malkia Bong sasa ilikuwa na spidi zaidi ile mbaya. Akakata cucumber kwa spidi moja haijawahi kutokea na kwa urahisi sana yani. Baada ya dakika kadhaa tu chakula cha Bongi ikawa kiko tayari na akawa yeye wa kwanza kutikisa ile kengele, huku chef yeye akiwa bado anapambana bwana. Na maana yake hapo ameshinda. Na yule mpishi mkuu akawa amemind sana sana sana, akasema kwamba spidi sio kitu cha muhimu peke yake. Test ya chakula ndo jambo la msingi kuliko kitu kingine chochote. Bongi kwa sababu alikuwa na confidence akakubali, akamwambia tester, yani yule jamaa ambaye alikuwa na test chakula cha wafalme na mamalkia wa pale, kutesti chakula kipi kibora zaidi, chakula cha chef mkuu au cha malkia Bong. Basi inspector alivyojaribu kile chakula akasema chakula cha Bongi ni balaa. Na ndio Bongi akawa ameshinda pale na kuamua sasa kuingia jikoni kwenda kuwaonyesha ufundi wake wa kutandika misosi ya maana. Lakini muda huo Bongi akawa ameagiza vitu vingi sana jikoni pale vije, na baadaye akawa amegundua kwamba malkia mkuu ni anachagua sana vyakula. Sasa akaamua kutengeneza chakula chenye texture ya ajabu, yani texture nzuri sana, na akaamua kutengeneza uji wa viazi. Akachukua maziwa akamwagia kwenye nanilii hapo kwenye sufuria yake, sijui chungu kile, na alikuwa na kila anachokifanya lazima atest, ili awe na uhakika kwamba kila anachokitengeneza kinaenda kwenye ule ubora ambao yeye anautaka. Na baada ya hapo kile chakula kikawa served, pamoja na vimaua fulani hivi kama bonge la presentation. Na Bonge alifurahia sana ile product yake ya mwisho, akaichukua na kuipeleka kwa malkia mkuu. Malkia mkuu alifurahia sana kile chakula, lakini akasema hiki chakula hakiko very perfect kama ambavyo kinatakiwa kiwe. Kwanza kimekuja kikiwa cha baridi, lakini pia uji huo ulikuwa unamwagika mwagika sana pembezoni, so inaharibu presentation. Na sasa kutoka kule nikasafari kidogo kutoka kwa malkia mkuu kwenda mpaka kwenye ufalme wake. Sasa yeye huko akati anarudi yuko njiani, akawa anafikiria sana ni namna gani atafanya ili kuweza kumfurahisha malkia mkuu. Sasa alipofika tu akapata idea kubwa, akatengeneza fabric moja nzuri sana, alafu pia akaongea na mainjinia kuanza kutengeneza kifaa muhimu ambacho kitahakikisha kinatunza joto ya chakula mpaka kinapofika kule kwa malkia mkuu. Na mainjinia wakawa wanafuata maelekezo ya Bong. Basi wakatengeneza kitu kizuri sana ambacho kimezungushwa vitambaa na ndani ni mbao, alafu ambacho kilikuwa very very insulated kiasi kwamba hakiwezi kupoteza joto. Na baada ya hapo Bongi akatengeneza chakula kizuri sana na kuagiza wasaidizi wake wapeleke chakula kwa kutumia sasa hii design mpya. Malkia mkuu alipopokea kile chakula kilikuwa cha moto na kiko kizuri, yani kiko mulwa, alikitandika vibaya mno, hakuacha hata kipisi kimoja kisalie pale kwenye sahani yake. Na hapo sasa wasaidizi wake walivyorudi wakamwambia Bongi kwamba aisee, umeona malkia amefurahia sana chakula chako na invention yako ya kutengeneza sanduku la chakula imekuwa approved. Siku kadhaa baadaye mfalme akawa amealika watu wageni kutoka maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuja kupata msosi, na kwa bahati mbaya wapishi wote siku ile walikuwa ni wagonjwa sana. Sasa kulikuwa hakuna wafanyakazi wa kutosha. Bongi alivyoona akaamua kusaidia, so akavaa nguo za kiume ili aweze kutoroka sasa kule kwa nani? Kwa mfalme, kwa sababu yeye ni malkia, inabidi lazima awe karibu na mfalme muda wote. Alivyotoroka sasa kwenda jikoni, lakini pia akagundua kwamba ingredients ziko chache, kwa sababu vitu ambavyo vitakiwa kuletwa siku ile havikufika kwanza mpaka muda huo. Alikuwa na limited resources. Sasa akaamua kutumia hiyo hiyo, akawa creative yani. Bwana Bongi, yani queen mwenyewe, akaamua sasa kuanza magic. Akatengeneza kiazi fulani hivi, kama bites fulani hivi, akaikatakata kama chips lakini yenye kuzunguka hivi, afu akaingiza kwenye nini, kwenye vijiti hivi, alafu akaweka kwenye mafuta kama ku deep fry fulani hivi tunaita, ikawa crisps, alafu crunchy, unajua vitu fulani hivi amazing. Wageni walivyoona Sahani ya kwanza ni ile ndo dishi ya kwanza imekuwa served kwao. Hawakufurahia kusema kweli. Kusema na kitu gani hiki wanatuletea? Walijua ni kitu fulani hivi classy na nini kutoka sasa kwenye ufalme unajua. Lakini vile walivyojaribu tu walichanganyikiwa vibaya mno kuona hiki ni kitu kimetoka wapi. Hawajai kula kitu cha namna ile maisha yao yote. Kumbuka Bongi ni mtu ametoka ulimwengu wa leo. Sasa ulimwengu wa leo una vitu vingi bwana. Oya, na kuanzia pale Bongi ndiye akawa amegundua fast food. Yaani mapiza, mabaga, mavitu kama hayo yani. Sasa kulikuwa hakuna nyama kule jikoni. Akaamua kutengeneza baga kwa kutumia maharage na mboga mboga yani. Yani veggie burger ilo inaitwa hiyo. Na alipenda sana kile alichokitengeneza na akaipa jina kwamba inaitwa McDonald. Sio McDonald, McDonald. Hiyo ni invention ya nani? Ya Bongi. McDonald amekuja kuiiga tu baadaye au vipi? Oya, si mchezo hizo. Oya, wageni walichanganyikiwa sana sana sana. Hawajai kuenda kwenye ufalme wowote wakala chakula kizuri kiasi kile. Lakini leo hapa wamekula chakula ambacho hawajai kutegemea watakuja kukila kwenye maisha yao. Lakini dishi yake ya mwisho kabisa akaamua kuweka twist kidogo. Na kwenye kila stick ya ile kitu alikuwa ameandika maneno pale, na ilikuwa inaitwa Fortune Jerry. Yaani baada ya kumaliza pale unatabiliwa. Alikuwa muuni sana. Yaani kile chakula kiliwafurahisha watu wote. Na malkia mkuu na yeye alikuwepo pale, kumbuka. Alikuwa amefurahishwa sana sana, nadhani kuliko mtu mwingine yeyote. Na hapo akatoka na kumfuata Bongi na kumwambia, tafadhali naomba make request, yani niambie nini unataka nikufanyie. Akasema, tafadhali malkia mkuu, ninaomba maji yajazwe kwenye ziwa. Basi malkia mkuu akatoa oda pale haraka sana watu waanze kujaza maji kwenye lile ziwa pale. Lakini kusema kweli, kwa sababu ilikuwa ni century ya 19, yani miaka mingi sana, na kulikuwa hakuna mashine yoyote ambayo imeshagunduliwa ambayo ingeweza kusaidia kujaza maji kwenye nini, kwenye lile ziwa au bwawa. So watu walichota maji kwa kutumia vindoo, na ilikuwa ni kazi ngumu sana. Ile kitu ilikuwa slow sana kiasi kwamba Bongi akasema, aisee, sijui kama haya maji yatakuja kujaa leo, kama sio miaka 3 baadaye sijui. Akaamua kufikiria njia nyingine rahisi zaidi. Akamwambia, haya, kila mmoja pangeni mstari. Wafanyakazi wote wakapanga mstari mpaka kutoka kwenye kisima mpaka kwenye ziwa. Maji yakawa wanapokezana tu vindoo, wanapokezana vindoo bwana. Na hao watu walifurahia sana kusema huyu malkia anajua aise, ana akili nyingi sana. Kwa sababu kazi ilikuwa rahisi sana na ilikuwa ni faster zaidi. Zikawa siku kadhaa wanajaza maji kwenye lile bwawa, lakini lile bwawa lilikuwa halijai bwana. Bongi akawa amechoka, yani choka sana kulisubiri. Sasa bahati nzuri kuanzia siku ile mvua ikaanza kunyesha bwana, na akajua kabisa kwamba hii mvua itasaidia kujaza lile bwawa. Alifurahi na kwenda kucheza kwenye mvua. Wasaidizi wake wanajitahidi kumzuia malkia wao, lakini malkia ndio hivyo kachanganyikiwa bwana. Siku mbili baadaye lile ziwa likawa limejaa maji na Bongi akaenda pale akasaini jina lake pale kwenye jiwe ambalo liko karibu pale, na baadaye akarukia kwenye maji akawa amezama chini kabisa kama ambavyo ilitokea siku ile alivyofanyaje, alivyopata ajali kutoka kwenye nyumba yake. Ghafla bwana Bongi akashtuka akiwa amerudi kwenye ulimwengu wa leo sasa, na mwili wake wa kawaida ule ule, yuko hospitalini. Lakini alivyogeuka hivi akamwona askari yuko pale na anamsubiria jamaa amke. Si unakumbuka alikuwa anakimbizwa na polisi pale mwanzoni. Na muda huo akataka kumpokonya simu ili akimbie bwana. Lakini askari akawa ameshtuka. Bongi akaanza kukimbia bwana. Akawa amekimbia vibaya mno na kumtoroka yule jamaa, lakini polisi wengine wakawa wametokea mbele yake bwana. Baadaye bwana Bongi akawa ameruka pale kutoka juu mpaka chini na aka escape pale kuwakimbia wale polisi. Baadaye akakimbia kwenda kwenye library, yani maktaba, akaenda kutafuta kitabu kule. Na kama amepata kitabu cha history ya zamani sana ambacho kilikuwa kinazungumzia maisha ya ule ufalme wa kipindi kile. Jamaa akasmile sana pale. Na ndipo akawa anajua kwamba na yeye sasa hivi ameshakuwa part ya historia, unajua kwa sababu alikuwa mpishi kule. Kumbuka hilo. Lakini akata anaenda kuangalia kile kitabu, ghafla bwana polisi wakawa wametokea muda ule. Akaanza kujaribu tena kutoroka bwana, kama alivyokuwa anafanya pale awali. Lakini afande akamwambia, oya, sisi hatupo hapa kukamata bro. Akasema muda umebadilika sasa hivi. Sasa wale jamaa wakamwambia, sikiliza, sisi tuko hapa kukulinda kwa sababu wewe kuna vitu vya siri unavyovijua na kuna watu wangetaka kukukamata na kukuua. Sasa sisi tumeletwa hapa na serikali tuje tukulinde ili usije ukakamatwa na hao wapuuzi. Jamaa akatoka pale kwa sababu alikuwa hawaamini, akaenda kuangalia kwenye kompyuta na alivyoona ile kompyuta na kusearch search pale Akajua kwamba hawa jamaa wanaongea ukweli bwana. So alijua kabisa kwamba ulimwengu umebadilika na mambo sio vile ambavyo alikuwa anafikiria yeye. Na baada ya hapo akajua kwamba kweli maisha yake ni ya thamani sana, na akikumbuka kwamba msosi wake ni mzuri kuliko msosi mwingine wowote duniani, basi Bonge akajikuta ni mtu mwenye furaha sana. Basi usisahau kulike pamoja na kusubscribe, lakini pia kubofya alama ya kengele ili tunapoweka tu mzigo mpya uwe wa kwanza kuupata. See you to the next one.